Mambo vipi mwana KOA TV, kama huja subscribe tafadhali subscribe na turn on notification. Usiku wa kuamkia leo, nguli wa mziki wetu wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikuwa na show yake pale nchini Uhispania katika jiji la Barcelona na ukumbi unaofahamika kwa jina la Afro Brunch. Yes, Afro Brunch ni ukumbi ambao unaandaa tamasha hilo ambalo linafanyika kila mwaka na watu wengi sana waliweza kuhudhuria katika tamasha hilo la Afro Brunch. Yes. Diamond aliweza kujaza watu wengi sana, watu wengi waliweza kumpokea kwa ukubwa sana huko Afro Brunch kule nchini Hispania. Yes, kama mnavyojua mziki wa Diamond right now umekuwa sana, ume cross up the world wide. Yes. Lakini watu wengi sana wameweza kumpokea Diamond kwa kubwa na ameperform ngoma ya Komasava kama mnavyoona hapo kwenye video. Yes, watu wanapari kinoma noma, lakini Diamond Platnumz pia amerusha kijembe kwa wale wote ambao wamesema hajajaza show kupitia Insta story yake, ameweza kuweka kijembe kwenda kwa wapinzani kuwa hajajaza show. So Diamond Platnumz ndo msanii pekee kwa sasa ambaye anafanya vizuri sana. Ukiangalia harakati za Diamond Platnumz sasa inaonyesha amepania sana kupeleka mziki wetu wa Bongo Flava kimataifa. Kama mnavyojua anapambana sana. Juzi juzi tu ameachia Komasava na Jason Derulo, lakini bado anazidi kupambana na anapiga show za kimataifa. Ametoka kupiga show juzi kati tu na leo amekuwa na show yake nyingine tena. So Diamond Platnumz anapambana sana katika kupeleka mziki wetu wa kimataifa. Kama huja subscribe tafadhali subscribe na turn on notification. Hii ni KOA TV. Ciao.